Ndugu zangu, waliingia watu 18 hapa, 17 wakawa wameandikwa kwenye daftari. Yule aliyekuwa na lile daftari ni nani? Aliyekuwa aliwaandika majina ni nani? Tunaye hapa au hayupo leo? Njoo, njoo, njoo tu hapa. Aliyeandika yale majina 17 ni nani? Aliyeandika majina, tunataka kwenda taratibu, ni nani? Njoo, njoo. Wewe unakiri uliandika watu 17 kwenda chini, si ndio? Na mmoja alienda kwa hakujiandikisha, lakini alikuwa chini, si ndio? Sasa katika 18 watu waliotoka hai ni wangapi?
Watu waliotoka hai kwa mara ya kwanza walikuwa watu 13.
Kwa mara ya pili
Wamekuwa wakitoka katika nafasi tofauti. Kuna wa kwanza walitoka 11 wakapelekwa hospitali na baadaye wengine wawili.
Kwa hiyo wakawa 13. Endelea kwenye 18. Kwa hiyo bado watano, tuelezee.
Baadaye kuna wawili walionekana wako nje na baadaye
Twende taratibu. Baadaye wawili wakaonekana wako nje, kwa hiyo wakawa 15.
15.
Watatu
na wakaonekana wakawatambulisha kwa viongozi kwamba wameshatoka, na baadaye wengine tena wakaonekana. Kwa hiyo zoezi kwa ujumla liliendelea kwa watu hao kuonekana, lakini mpaka dakika ya mwisho tumekuwa tukielewa kwamba bado yuko mtu mmoja ambaye kwenye daftari alikuwa hajaonekana kwa majina ya watu ambao walikuwa wameingia chini.
Haya ndugu zangu, nadhani hii lazima tuelewane vizuri. Watu 18 walienda chini, 17 walijiandikisha, mmoja hakujiandikisha. Hadi leo hii katika 18, 15 wako hai, wameumia umia, lakini wako hai. Watatu maiti mbili zimeshatolewa, bado tunatafuta maiti moja, si ndio hiyo lugha maana naona isema. Haya, natangaza mimi kwamba huu mgodi iwe kwa uvamizi, iwe kwa taratibu za leseni, kazi inafungwa mpaka siku ambapo tutaridhika kwamba sasa taratibu zimefanywa za kileseni na taratibu zimefanywa za kitaalamu. Naomba nirudie tena, na tusitake kuja kutumia nguvu. Serikali inataka kuwasaidia na nyie muwe wavumilivu muweze kubebwa. Na naomba nirudie tena, serikali ina nia ya kuwasaidia, lakini na nyie lazima muwe na uvumilivu ili serikali iwasaidie kwa uhakika zaidi.